Mheshimiwa Waziri, naomba nianze taarifa yangu kwanza kwa kuanza na takwimu za shule za msingi. Mkoa wetu sisi, Mheshimiwa Waziri, tulikuwa na matarajio. Kwanza nianze na takwimu za awali. Tulikuwa na matarajio ya kupokea watoto 93,551 kwenye mfumo wa watoto wa awali, lakini mpaka sasa hivi tumeandikisha watoto 46,970 sawa na asilimia 50.21. Mheshimiwa Waziri, kwenye upande wa matarajio kwa waandikishaji wa shule za msingi darasa la kwanza, matarajio yetu ni 84,642 na Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa hivi tumeandikisha watoto 59,081 kati ya hao 84,064,642. Na ni matarajio yetu kwamba idadi ya watoto hao walioandikishwa, Mheshimiwa Waziri, itaongezeka sana hapa katika wiki hii ya kwanza, kama ambavyo ni tamaduni kwa wazazi wengi zaidi kuandikisha watoto hapa katika wiki ya kwanza ya Januari na wiki ya pili. Mikakati iliyokuwepo, tuna shule mpya 18 zenye jumla ya madarasa 168 na tuna shule 17 za Boost ambazo zina jumla ya madarasa 196. Mheshimiwa Waziri, nitamke kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa shule hizi za Boost bilioni 10, tumepata bilioni 10 na laki nane na themanini na mbili katika mfumo ufuatao, kwa maana ya Gairo, halmashauri ya Gairo shule 2, Ifakara shule 1, Kilosa shule 4, Mvomero shule 2, Ulanga shule 1, Malinyi shule 2, Manispaa shule 2, Mlimba shule 1 na Moro DC shule 2. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, utaona kwenye mgao huo halmashauri zote 9 za mkoa wa Morogoro zimenufaika na hizi pesa za Mheshimiwa Rais kupitia miradi ya Boost. Mheshimiwa Waziri, naomba nijipeleke kwenye shule za sekondari katika mkoa wa Morogoro. Jumla ya watahiniwa waliofanya mitihani ni wanafunzi 71,922. Ufaulu wetu ni wanafunzi 56,604 sawa na asilimia 78.70. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, katika kujipanga kwetu wanafunzi wote hawa 56,604 watapata kwenda kwenye shule za kidato cha kwanza na shule zingine kwa utaratibu wa kwamba shule za vipaji maalumu wanafunzi 51, shule ya mafunzo ya amali wanafunzi 62, shule za bweni wanafunzi 83, shule teule wanafunzi 403, mahitaji maalum wanafunzi 98 na shule za kutwa wanafunzi 55,907. Tunakamilisha ujenzi wa shule mpya za sekondari 9 sawa na madarasa 101. Mheshimiwa Waziri, tunakamilisha vyumba madarasa 38 ambapo tumshukuru, hii ni miradi ya Boost ambayo tuna jumla ya bilioni 17.2 kwenye miradi yote ya Boost kwa taratibu ya SEQUIP 1. Kwenye miradi ya SEQUIP tuna SEQUIP 1 bilioni 5.64, tuna SEQUIP awamu ya pili bilioni 6.314, tuna SEQUIP madarasa kwenye tuna mabweni 360, lakini tuna SEQUIP pia nyumba za walimu kwenye shule 12 na miradi mingine ya SEQUIP. Mheshimiwa Waziri, tuna milioni 551 kwenye maboma kukamilisha madarasa 38, tuna milioni 35 za ukamilishaji wa vyoo na tuna milioni 180 kwenye ukamilishaji wa maabara. Niseme Mheshimiwa Waziri kwamba hizi pesa nilizozitaja kwa sababu ya muda, lakini zote zinajumuisha miradi ya humo. Kwa mfano kwenye miradi ya shule za SEQUIP kuna maabara, kuna vyoo, kuna miradi yote, na namshukuru sana sana Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa sababu miradi hii imejielekeza kwenye kukamilisha na kupunguza uhaba wa madarasa, na kusema kweli Morogoro tumekaa vizuri sasa hivi. Baada ya kukamilisha ujenzi wa majengo, tunajielekeza kwenye kuongeza viwango ili kuboresha zaidi asilimia ya ufaulu kutoka asilimia 78 ya mwaka huu na kwenda asilimia za juu zaidi. Mheshimiwa Waziri, naomba niseme hayo kwa ufupi, lakini naomba nitamke pia kwamba namtakia Mheshimiwa Rais kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan Viongozi wakuu wa serikali wote, mawaziri na wakuu wa mikoa wenzangu wote, wana Morogoro wenzangu na Watanzania wote, heri ya mwaka mpya 2024, na Mwenyezi Mungu atujalie Watanzania uwe ni mwaka wenye mafanikio makubwa zaidi na zaidi katika sekta za kijamii ikiwepo hii ya elimu na afya na maendeleo ya kiuchumi makubwa zaidi kutupelekea Tanzania chini ya uongozi wa rais wetu kuwa ni taifa la mfano kwa Afrika na dunia nzima.